Mtazamaji, huku masharti ya usafiri yakiendelea kulegezwa, Rais Uhuru Kenyatta anawahimiza Wakenya kutalii nchini, hususan wakati huu wa safari za kuhama kwa kongoni katika mbuga ya Masai Mara. Rais alisema hayo leo wakati wa mkutano wa moja kwa moja na Waziri wa Utalii na Huduma za Wanyamapori Najib Balala kwa njia ya Zoom. Rais aliwasiliana na wadau wa utalii kwa Zoom wakiwa katika mbuga ya Mara. Hilo limefanyika wakati shinikizo za umma kutaka Pauline Njoroge aondolewe kama mwanachama wa mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa utalii zimezaa matunda, kwani nafasi yake sasa imetwaliwa na Najma Ismail. Wengine walihoji uwajibikaji wa Pauline alipoandika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii akikashifu kile alidai ni matumizi mabaya ya fedha za mbuga ya Nairobi mwaka 2016.
Mine really is to encourage all those who have always longed for an opportunity, all our fellow Kenyans who have longed for an opportunity to travel. This is your opportunity. And now, as you know, we have also opened up our skies, and flights are coming. We welcome all those who choose to come, all those who choose to obey the protocols that we have put in place, to come and partake with us and enjoy the beauty of this wonderful land.